Ana a ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩmathikirwo na tĩri rĩrĩa makũrutaga wĩra thĩinĩ wa mũtaro wa gũte gĩko mwena wa Kĩrũgũya Kutus na kũrĩa makũrutaga wĩra, na nĩ ngĩro ĩkĩhanĩkire thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na minista wa barabara na waki Kirinyaga nĩwe Jared Migwi augĩte nĩmahotete kũhonokia andũ erĩ marĩ muoyo.
Tatu. Nauliza masaa kama tatu huku kaunti hakuna turakita ya kuchimbua hiyo mitaro. Saa hii watu wamekufa ndio wanaleta maragita ya kuchimbua. Wameleta maragita ya kufanya nini saa hizi? Na kabla hao watoto wafunikwe na mchanga, wamemaliza masaa 3 kwa chini ya mchanga. Walikuwa wanafanya nini? Hakukuwa na vifaa ya kuondoa hao watoto huko chini. Anafanya kazi hapa na hata ni Mungu amemsaidia, hakuwa ameingia kwa hiyo mtaro saa hii. Ni Mungu tu amemuondoa. Alikuwa aingie hapo, akasema wacha kwanza ingiani na mimi niandamane nikunje. Hata yangekuwa maiti saa hii tungeongea mambo ingine, lakini Mungu amemuelemea tu.
Kuna wanaume walikuwa wanachimbua shimo ya septic hapa kwa county government, kwa ofisi za county government, na katika ile harakati ya kazi mchanga umebomoka kwa wazimba huko ndani. Na kwa saizi venye iko ni kama watu wawili hawako, wameaga dunia, walikuwa watatu, lakini mmoja aliweza kuokolewa. Serikali ningeomba tu wakuwe waangalifu sana sana, hata kama ni kazi walikuwa wamepea vijana, wangekuwa wameleta kama hayo matinga yenye wameleta saa hizi wakati hilo janga limetokea. Juu kama kungelikuwa na machini, hao wanaume wangesaidika. So mimi ningeomba tu our governor at least angalie mambo tu kwa uangalifu zaidi. Na wakati mwingine kama ni pale kama hapo asiogope hata nyasi, juu ninaona walikuwa wanachunga hiyo nyasi sana. Juu wametandika mpaka makaratasi pale chini, angalau ile hizo nyasi zikanyangwe ama iharibike. So hilo tu ndio ombi tu ningeomba.